Semina elekezi. Semina elekezi. Tunapofanya semina elekezi kwa viongozi katika kanisa, sisi sio wa kwanza, wa kwanza ni Yesu mwenyewe. Soma Mathayo sura ya 5. Mathayo 5 mstari wa kwanza, wa pili hadi wa 7. Nitaomba senior pastor asome. Mathayo 5 mstari wa kwanza alafu ule wa pili hadi wa 7. Tuone tunapofanya semina hizi aliyeanzisha ni Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe. Mathayo 5 mstari wa kwanza, wa pili hadi ule wa 7.
Amen. Nitasoma katika jina la Yesu. Naye alipowaona makutano, alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Bwana.
Bwana asifiwe. Yesu alipochagua wanafunzi wake 12, thenashara wale, aliwafanyia semina elekezi. Hakuwaita tu na kuwatuma, bali alikaa nao na kuwafundisha. Kwa nini alikaa nao ili kuwafundisha? Ili wajue yawapasayo. Ni hatari kuwa na viongozi ndani ya kanisa wasiojua wajibu wao na mipaka yao. Yesu akawaweka chini wanafunzi, anawafunda, anawaelekeza, anawafundisha, anawatahadharisha, anawaandaa, anawatia moyo kwa kazi na huduma iliyo mbele yao. Kwa hiyo leo Mungu ameniita na mimi nifanye kazi Yesu aliyoifanya, ikiwa ni pamoja na kuwatia moyo. Niwapongeze watumishi wa Mungu kwa kuchaguliwa kuwa viongozi katika kanisa. Nawapongeze. Naomba mjipongeze, jipongeze. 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 Kanisa hili lina waumini wengi, si ndio? Maeneo mbalimbali. Hivi mwajiuliza kwa nini mimi nimeitwa kati hawa wengi niwe kiongozi? Mwajiuliza. Na kwa nini mimi na sio yule na sio wale? Kwa nini mimi? Lipo kusudi la Bwana. Watumishi wa Mungu, watumishi wenzangu, naomba mfahamu kwamba hamkuitwa na mtu katika wajibu huu, bali mmeitwa na kuchaguliwa na Mungu mwenyewe mfae kwa ufalme wake. Hamkuitwa na nani? Na mtu. Mmeitwa na nani? Na Mungu. Hilo kumbuka siku zote. Popote ninapotumika, sikuitwa na mtu, nimeitwa na Bwana kuwatumikia watu wa Bwana. Jambo lingine nalopenda mlifahamu, mmeitwa kumtumikia Mungu na watu wake. Mathayo 4 mstari wa 18 hadi wa 20 na kuendelea. Mmeitwa kumtumikia Mungu na watu wake. Mathayo 4 mstari wa 18 hata ule wa 20 na kuendelea.
Kiongozi yeyote yupo kwa sababu kuna watu wa kuwatumikia, wa kuwaongoza. Na hao watu wapo ili tuwatumikie. Na tunapowatumikia watu hawa, tunamtumikia Mungu mwenyewe aliyetuita shambani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda watumishi mfahamu, hamkuitwa katika utumishi huu kwa sababu ninyi ni watakatifu. Sijaitwa kwenye utumishi huu kwa sababu mimi ni mtakatifu. Mungu anayajua mapungufu yangu, ila ameniita, anaponitumia hapo hapo anifinyange nifae kwa utumishi wake. Mungu hajawahi kuita watu waliokamilika, bali anawaita watu wasiokamilika ili awakamilishe. Kwa hiyo mfahamu wakati wote kwamba hamkuitwa katika utumishi huu kwa sababu ninyi ni watakatifu sana kuliko wengine, bali mfahamu mmeitwa mtumikie mahali patakatifu.